Kipaji peke yake hakitoshi, bali unahitaji pia mchezaji kujitoa na kuwa na moyo wa kupambania timu. Hivi ndivyo ambavyo mnaweza kufanikiwa. Haya ni maneno ambayo yalizungumzwa na Fadlu Davids kwenye kikao akiwa na Mohamed Dewji, akimaanisha kwamba anahitaji wachezaji ambao watakuwa tayari kuvuja jasho kwa ajili ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ili wote wawe na kitu kimoja. Miongoni mwa watu ambao wameshindwa hilo na sasa nadhani mmeona wenyewe wameanza kuaga. Ilikuwa kwa Fabrice Luamba Ngoma, lakini sasa hivi tumeona Mohamed Hussein Zimbwe naye ameaga, sio sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao. Pengine labda unajiuliza ni nani huyu ambaye amewapa jeuli Simba kuweza kukubali Mohamed Hussein aondoke na wao waweze kuleta mchezaji mwingine. Sasa hapa nipo na faili la huyu mchezaji mpya, karia yake ya soka, historia yake, uwezo wake, tofauti yake yeye na Mohamed Hussein Zimbwe. Kabla sijakujuza, subscribe Off Pitch TV. Mimi ni Yusuf Katalambula. Twende moja kwa moja kumjua ni nani huyu ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe. Jina lake kamili anaitwa Khadim Diaw. Huyu ni mchezaji wa Al Hilal Omdurman ya huko nchini Sudan. Amezaliwa Julai 7 mwaka 1998. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 27. Sehemu ambayo amezaliwa ni huko Senegal, panajulikana kwa jina la Santi Louis ya huko nchini Senegal. Ana urefu wa futi 6 na inchi 0, kwa maana hewani yupo vizuri sana. Amemzidi Mohamed Hussein Zimbwe. Position ni left back, kwa maana anacheza kwenye nafasi ya beki wa kushoto, lakini yeye amechagua uraia wa Mauritania, kwa maana kazaliwa Senegal, lakini timu ya taifa ambayo anacheza ni Mauritania. Timu yake kwa hivi sasa ni Al Hilal Sports Club ya huko nchini Sudan. Anavaa jezi nambari 12. Kari yake ya soka alianza katika klabu ya Horizon mwaka 2000, ndo alianza soka la kulipwa, lakini kari yake ya soka kiujumla alianza mwaka 2014, 2021. Kwa muda huo alikuwa ni Generate Foot, kwa maana unaweza ukaona mwaka 2000 akiwa na umri mdogo wa miaka kadhaa alikuwa akilelewa katika misingi ya soka. Kama unavyojua wenzetu huko mataifa ya Afrika Magharibi wanachukua watoto wanalelewa akiwa na umri wa miaka 4, 5, lakini kari yake ya soka kabisa kuanza kulipwa alianza mwaka 2014 mpaka 2021, na baadaye akaenda klabu ya Horoya ya huko nchini Guinea. Alitolewa kwa mkopo msimu wa mwaka 2020 2021, kwa maana katikati ya msimu alitolewa kwa mkopo, na baadaye 2021 2023 akachukuliwa mazima na Horoya mpaka ifika mwaka 2023 wakamchukua Al Hilal Omdurman chini ya Florent Ibenge. Ilipofika mwaka kari yake ya soka sasa international, kwa maana timu ya taifa, mwaka 2019 alichezea taifa la Senegal akiwa chini ya umri wa miaka 20. Alicheza mechi 4, lakini baadaye akiwa sasa anasajiliwa kuchezea timu ambayo yeye atakuwa anacheza kwa mujibu wa FIFA, kwa maana under 20 unaweza ukacheza taifa lolote, lakini baada ya hapo ukienda taifa jingine hutaruhusiwa tena kwenda sehemu nyingine. Akaamua kucheza Mauritania na amecheza michezo 15 akiwa na taifa la Mauritania. Pengine labda unaweza ukajiuliza ni kwamba kitu gani hasa ambacho Simba wamekiona kwa huyu beki. Ubora wake kwenye defensive na offensive, kwa maana nikimaanisha kwenye kuzuia na kushambulia amekuwa na balance nzuri sana, lakini huyu amekuwa na energy kubwa hasa kwenye kuzuia, na hiki ndicho ambacho Simba wanakihitaji. Kwa huu mwaka amecheza michezo kadhaa, na miongoni mwa michezo ambayo amecheza ni michezo ya kitaifa pamoja na kimataifa. Kimataifa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, lakini kitaifa ni michuano ya CAF Champions League, na tunajua huyu walikuwa kundi moja na klabu ya Young Africans, TPmazembe pamoja na USM Alger. Na kwa ufupi tu ni kwamba kwenye hiyo michezo ambayo amecheza, alicheza mechi zote kwa dakika zote 90 katika michuano ya CAF Champions League. Katika michuano ya kimataifa Kuna baadhi ya mechi ambazo alizicheza. Kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe ambapo wao walipata ushindi wa magoli 4-0, alicheza kwa dakika 90, alikuwa na renti ya 7.4. Hii ni rate kubwa sana kama unavyoona hapo kwenye screen. Renti ni kubwa sana. Lakini alipocheza dhidi ya Al Ahly ambapo wao walipoteza kwa goli 1-0 CAF Champions League, alicheza dakika zote 90, alikuwa na renti ya 7.1. Lakini mechi ya marudiano pia ya Al Ahly ambapo alipoteza kwa goli 1-0, alicheza kwa dakika 90, alikuwa na renti ya 7.2. Lakini kwenye mchezo alipata kadi ya manjano. Kwa hiyo unaweza kuona renti yake ni kubwa sana katika michezo yote, michezo hii mikubwa ambayo nimekutajia. Lakini katika michezo ya kimataifa alicheza kwa dakika 90 dhidi ya DRC Congo ambapo alipata ushindi wa magoli 2-0. Renti yake pia ilikuwa ni high. Lakini pia alipocheza na Togo walilazimishwa kutoa sare ya goli 2-2, pia renti yake bado ilikuwa ipo juu kwa maana 6.5. Unaweza ukaona ni kwa namna gani amekuwa bora wa kiasi hicho. Tukija katika michuano ya CAF Champions League kiujumla, renti yake imekuwa ni nzuri sana. Kuanzia 4 kushuka chini tunasema hiyo ni hafifu, kuanzia 5 mpaka 6 tunasema ni average, kuanzia 7 kwenda juu hiyo ni high rate. Tukianza mchezo wao dhidi ya USM Alger, ambapo alikuwa kwenye kundi moja, alikuwa na rate ya 7.0, lakini alipocheza mchezo wao dhidi ya Young Africans alikuwa ana 7.0, walivyocheza na TP Mazembe alikuwa na 7.3, walivyocheza na Al Ahly alikuwa na 6.6, kwa maana nasema average. Alivyocheza tena na Al Ahly mechi ya marudiano alikuwa na 7.0, tunasema ni high, kwa maana unaweza ukaona alikuwa na ubora kiasi gani mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa tayari ameshamalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Muda wote anatambulishwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na atakuwa mchezaji mpya wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapa bado nipo na baadhi ya statistics ambazo yeye ameziweka kwenye msimu wake huo. Tunasema successful passes, yani zile pasi ambazo amezipiga kwa usahihi kwa michezo ambayo amecheza. Amepiga pasi 122. Katika hizo pasi accuracy amepiga kwa asilimia 76.2, lakini accuracy long ball kwa maana ile mipira ya high ball, yani kuhamisha kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, amepiga hivyo, amefanya hivyo mara 14. Lakini long ball accuracy kwa maana hizo long ball ambazo alikuwa anazipiga zile ambazo zilikuwa zinafika kwa usahihi ni kwa asilimia 45.2. Lakini chance created, nafasi ambazo ametengeneza nafasi 2. Successful cross, cross ambazo amezipiga zikafanikiwa, amepiga cross 4. Lakini cross accuracy zile ambazo ni za usahihi kabisa ni asilimia 26.7. Tukija kwenye position, successful dribbles, yani amedribble kwa kufanikiwa, amefanya hivyo mara 3. Lakini pia touch kwa maana amegusa mpira mara ngapi? Tunasema mara 244. Lakini touch on box, yani kwa maana amegusa mpira akiwa ndani ya box la mpinzani, amefanya hivyo mara 2. Lakini faulo ambazo ameziwini ni faulo 3. Tukisema amegusa mpira ndani ya box, ndio hapo unaweza ukaona kwamba ni wale wachezaji ambao ni versatile au invited fullback ambao kwa hivi sasa mpira wa kileo ndio wanatumika sana wa mabeki. Tumeona klabu ya Arsenal wanatumia kina Alexander Zinchenko na baadhi ya vilabu vingine. Lakini ukiangalia tackling on, amefanya hivyo mara 2 na ameshinda katika hii michezo ya kimataifa tunazungumza. Lakini winning duels kwa maana ile mipira ya kugombania amewin mara 14, lakini pia ana wastani wa asilimia 77.8 kwenye kugombania mipira na kuwini. Lakini aerial duels, mipira ya angani amewini kwa asilimia 71.4. Hii ni kutokana na height yake, kwa maana urefu aliokuwa nao umemsaidia kuweza kufanya hivi. Recovering amefanya hivyo mara 14. Kwa hiyo unaweza ukaona pia yupo vizuri sana kwenye kumsaidia beki wake ama winga wake kwenye kushambulia, amekuwa akifanya vizuri sana. Hivi ndivyo ambavyo Khadim Diaw ameweza kuwa na hizo rekodi ambazo nimekujuza kwa hivi sasa. Muda wote atatambulishwa kuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba tayari wameshamalizana naye. Huyu anatoka Al Hilal Omdurman, amekuwa na kiwango bora sana. Kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.